Karibu channel yako ya Msafi Media. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha itatokea alama ya kengele uibonyeze. Asante.
Bwana, ikiwa ndo kwanza fungua channel yako ya Msafi Media, pia nikukumbushe kuwa wa kwanza kubonyeza neno subscribe ambalo lina maandishi mekundu, kisha itatokea alama ya kengele utaibonyeza ili kuzidi kupata update za video ambazo zitakuwa ya kitendi mitandaoni. Bwana, pia nipende kukutakia Christmas njema ambayo tukiwa tunakaribia kumaliza mwaka huu kupitia msimu huu. Bwana, leo nataka kukusanyia kitu kimoja ambacho kinahusiana na ambacho kifahamu kuhusiana na nyoka anaconda. Bwana, wengi tunamfahamu nyoka anaitwa anaconda, lakini hatumfahamu kiundani zaidi. Lakini leo Msafi Media nitakufafanulia kiundani kabisa ili uzidi kumfahamu nyoka anaitwa anaconda. Anaconda ni nyoka mkubwa ambaye anapatikana tu katika msitu mmoja tu ambao ni msitu wa Amazon. Na pia anaconda inasemekana kwamba anaconda ndio nyoka mkubwa kabisa duniani. Na pia anaconda kwa wale wataalamu wa mambo ambao tuseme watafiti walisema kwamba anaconda, sifa ya anaconda ni kwamba anaconda hii hana sumu, ila anaconda ana meno. Basi katika viumbe ambavyo vinatisha duniani, tukisema kiujumla duniani ni nyoka. Na pia katika nyoka kuna nyoka wakubwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, na pia kuna nyoka mkubwa zaidi ambaye anafahamika kwa jina la anaconda. Na pia anaconda anapatikana katika msitu wa Amazon tu. Hapa kwetu Bongo anaconda hayupo, ila hapa Bongo kuna nyoka tu wa kawaida, lakini nyoka mkubwa anapatikana katika msitu mkubwa wa Amazon. Na pia sifa ya anaconda ni kwamba anaconda kwenye giza anaona kuliko mchana. Yaani unaambiwa pale pindi unapoingia katika msitu wa Amazon, basi utakapokutana na anaconda basi usikimbilie kwenye giza. Pindi unapokimbilia kwenye giza basi ndio chance nzuri kabisa ya anaconda kwenda kukuangamiza. Na pia anaconda utakapokutana na anaconda wanasema kwamba usikimbilie kwenye maji, sababu inasemekana kwamba anaconda ana spidi kubwa wakati akiwa ndani ya maji, ana spidi kubwa kuliko hata spidi ambayo anatembelea nchi kavu. Yaani kwenye maji ndio kama vile yani sehemu ambayo yani ndio sehemu yake ambayo anakuwa ana spidi kali, spidi kali kabisa. Na pia anaconda kwa wataalamu ambao wanasema kwamba anaconda hana sumu. Anaconda yeye hana sumu bali anakula lakini hana sumu. Kwa hapa kwetu Bongo ukimsikia mtu anakuambia kwamba kuna nyoka mkubwa anaconda hapa Bongo anapatikana, basi ni uongo. Anaconda anapatikana katika msitu tu mmoja tu ambao ni msitu wa Amazon, ndipo anaconda anapopatikana. Kwa hapa kwetu Bongo anaconda hamna. Ukimsikia mtu anakuambia kwamba hapa Bongo kuna anaconda, basi ni uongo. Anaconda anapatikana katika msitu tu mmoja tu, katika msitu wa Amazon, na ndio nyoka mkubwa kabisa duniani. Na anaconda wapo design nyingi sana na ni wakubwa. Yaani pindi kwa wewe, yani pindi utakapokutana na anaconda basi si nikwambia nini, yaani pindi utakapokutana na anaconda basi wewe inabidi uswali sala zako za mwisho, basi ili umuombe Mungu wako, maana anaconda hataweza kukuacha kabisa. Na pia anaconda anapatikana katika msitu mmoja tu Amazon, ndipo anaconda anapatikana. Na pia sifa ya anaconda kwamba anaconda anaweza kuishi nchi kavu na pia anaweza kuishi ndani ya maji. Kwa hiyo anaconda, na pia anaconda hana sumu. Yaani anaconda hana sumu kama nyoka kawaida wao ambapo kwetu Bongo hapa. Anaconda yeye hana sumu. Na pia leo nikasema nikusanue kitu hicho ambacho bado ukifahamu kuhusiana na anaconda na nyoka mkubwa duniani anaconda. Pia nikukumbushe kwa wale wewe mwanangu ambaye hujabonyeza neno subscribe ambalo la maandishi mekundu, nikukumbushe kulibonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video yako hii ambalo la maandishi mekundu, kisha ulibonyeza, kisha tokea makengele ubonyeza ili uweze kupata ma update ya video kupitia channel yako ya Msafi Media. Na pia nipende kuwatakia sikukuu njema za mwaka mpya na Christmas.